Lililopo mpaka hapa sasa hivi yani nimechanganyikiwa, hichi kichwa changu yani kimechanganyikiwa, kimekorogeka.
Umechanganyikiwa kivipi?
Sio na mzee Kangomba ananiambia hapa sasa hivi nimebakiza wiki moja tu kuishi hapa. Zaidi hapo mimi nitoke. Sasa nitaenda kuishi wapi? Mimi nitakuwa mgeni na ndio wiki moja, si barua hapa inaonyesha.
Wiki moja.
Tuna wiki moja tu. Nadaiwa pango hapa, mimi nitafanya nini? Miezi 7 mimi sijalipa. Na juzi nimemkimbia na nini nimemuona uso kwa uso nikamkimbia, nitafanya nini? Pesa sina. Na mbaya zaidi tangu babako wewe marehemu kaka ameniachia wewe ni mtoto mdogo sana, nimekulea mpaka hapo ulipofikia. Saizi mimi nakaa nadaiwa pango, sina chochote cha kufanya, sina kazi. Mimi saizi bana ninachoamua ni kitu kimoja, mimi ni bora tu niondoke zangu. Kwa sababu nitakuwa nakaa hapa nitaaibika mimi mtoto wa kiume, ni bora niende tu nikatafute. Nitajua mimi kama kuiba, kama kukaba, vyote nitajua mimi.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Mungu atanisaidia. Kwa sababu hii aibu nitakuwa mgeni wa nani mimi kesho? Mimi bwana ndo natoka kama hivyo. Haya yote haya.
Sasa mdogo unaondoka, mimi unaniachana nani hapa na kati wewe ndio tegemezi langu.
Sasa sio nakuacha na nani? Wewe siku zote unataka ukae na mimi. Hivyo unavyofikiria sasa mwisho wake sitakuja kuaibika hapa.
Lakini baba mdogo ungeniachia hata kiasi kidogo cha pesa. Ishia.
Yaani wewe unataka kusema hata shilingi 100, 200 humu ndani kweli inakushinda kweli?
Baba mdogo, mimi hela nitoto wapi na muda wote niko hapa.
Au nipe hizo?
Asante.
Ah, kama nilivyokuambia mimi baada ya siku 3 nitakuwa tayari nisharudi.
Haya, safari njema.
Ah.
Vipi?
Oya, tulia hapo. Tulia hapo. Tulia hapo.
Wezi! Weka.
Mwizi, nani mwizi? Isa. Mwache. Mkaushe. Wewe. Nani unamwita mwizi? Nakuuliza nani unamwita mwizi? Nani unamwita mwizi? Sio mimi. Nani mwizi? Nakuuliza nani mwizi?
Nani mwizi? Nani mwizi? Toka.
Kinoma yani. Si unaona?
Machungwa, machungwa, machungwa.
Oya dogo njoo.
Shikamoo.
Weka chini. Ngapi?
Shilingi 100.
Oya. Kama ndasia machungwa yake. Sema nini? Tenzetu hivi. Oya dasia. Twende bwana. Manikacha. Kweli wewe ni noma. Du du. Manikacha. Kweli wewe ni noma. Ti ti. Manikacha. Kweli wewe ni noma. Ti ti. Inakuwaje mzee mwenza?
Zuka vipi?
Kama kawaida. Ah, uko tingo debe, tingo devela. Unasikilizia Mako Dinda, Mako Stamina.
Una nini tena?
Malumbulumbu haya.
Unadai shilingi ngapi?
400.
400.
400 wapi? Mimi nimekula moja tu ujue.
Mawili.
Ah ah, mimi nimekula moja bwana.
Mimi nimekula moja, kipande na kipande, acha kuchanganyikiwa. Utake lako?
Kausha. Fanya fasta basi.
Baba kufa.
Sabrina, mtolee baba kitambaa kae.
Beba
Shika. Vipi wewe mipango yako ya shule?
Safi.
Safi. Safi, hakuna tatizo au safi safi?
Hakuna tatizo.
Unasoma kweli? Ah, na uliniambia una maswala ya tuition nayo yanaendelea.
Tuition sasa niko na yule mwalimu.
No. Kila siku lazima ukaonane na mwalimu, sio?
Alafu baba nikwambie kitu.
Yes.
Bora sisi tunaenda shule na usafiri. Kuna wanafunzi wanakuja bila usafiri, wakifika pale vumbi mpaka kwenye kope.
Achana nayo, sawa. Hiyo ni mipango ya Mungu kwa sababu hata okay, anyway, acha. Change station. Mbadilishie baba station.
Baba nini?
Kanibadilishie station.
Kwani Monty kwa wapi?
Kabofye pale.
Acha na ushamba wako toka.
Aha, unajua nini?
Acha na ushamba wako toka.
Kuna kitu nime
Utaniharibia, huna lolote. Toa vyombo weka kule. Toa vyombo weka kule karoni.
nitapeleka baadaye.
Weka vyombo karoni bwana. Kwa nini unapenda kuwa mchafu msichana wewe bwana? Kesho na kesho kutwa utahitaji uolewe. Mimi ndo utanipa tabu hapo, utarudi hapa na watoto wako bwana. He? Wewe vipi mwanamke usiotaka kuendelea usafi pia kwako umekuwa shida. Hebu soma hapo, mimi najiandaa nitoke.
Asa mbona la yenyewe hujaniachia?
So Sabina.